Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd.
أنا مسلم،
Mwenye ibada za kisawasawa huwa akiwaangalia ahlu nifaq na ule ugonjwa walionao katika nyoyo zao na kupenda kufanya ufisadi katika ardhi, kisha wakidhani katika kule kufanya ufisadi kwamba wao wafanya mambo mazuri. Yule mtu ambaye ni mtekelezaji wa ibada kisawasawa huwa akiyaona yale matatizo kisawasawa zake, na akiona uhakika kwamba wale mufsidin lengo lao ni lipi, ingawa wao wenyewe hawahisi yale wanaoyatenda. Wao wayatenda yale ya ufisadi, pamoja na kufanya ufisadi na kueneza maovu katika jamii na kusaidiana na sheitani katika matendo yao na kufanya istihzai dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawa hawayaoni wale wenyewe ahlun nifaq. Lakini yule abid mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mja, anaishi kwa tahadhari, linalompita mbele yake huwa akiliangalia kwa mtizamo tofauti na wale ahlun nifaq wanavyojiangalia nafsi zao. Yeye huwaona kwamba hawa ahlun nifaq ni watu wa kufanya ufisadi katika ardhi, hawana lengo lingine, lengo lao ni kuleta ufisadi katika ardhi. Na kwa vile kusudio lao ni kuleta ufisadi katika ardhi, huwa wakisema wao kwamba sisi ni watu wa kutengeneza. Sasa tizama wale wanafiki wa kileo katika ulimwengu wetu, namna wanavyotaka kutumia ule ufisadi wa kuharibu kwa lugha ya kuwa ni watengenezaji. Wadai wawatetea wanawake haki zao. Ni haki gani hizo wanazowatetea wanawake? Wanawake wende uchi, wanawake watangamane na wanaume pasina kuwekwa mipaka ya kisharia na kadhalika. Wanapoyafanya haya, wanayaita kwa jina la kwamba hizi ni haki, wao wanazichunga haki za binadamu, na wanasahau kwamba kwa matendo yao haya huwa kwamba wanamkosea ule mwanadamu haki zake, kwa sababu haki ya mwanamke ni sitara, haki ya mwanamke ni hishma, haki ya mwanamke ni utahara, haki ya mwanamke ni kutekeleza jukumu lake katika malezi. Sasa tunapomtoa kwenye ule mzunguko wa majukumu yake, tukamfanya ni silaha ya kutangazia biashara. Katika kila biashara lazima utaona picha ya mwanamke imewekwa mbele. Umemdhalilisha, umemtukuza. Angalia zile akili zinapokuwa zimepotea na zimetoka katika njia ya sawa, namna ya tafkira zao zinavyokuwa mbovu. Sababu wewe unamchukua mwanamke unamfanya ni silaha ya kuuzia biashara, kisha unasema wewe unamwaezi mwanamke. Wewe humwaezi mwanamke, wewe unamdhalilisha mwanamke na wataka kumtumia mwanamke kama ni silaha ya kuharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kumtumia mwanamke kuleta ufisadi katika ardhi, wakati wewe unadai kwamba wewe ni mtengenezaji. Mwenyezi Mungu atupe taufiki.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام.